Good evening, good afternoon everyone. Nimeona wengine, unajua mimi nasemanga ukweli. Ile kitu nilisema kuhusu Wajaluo, even though hata kama sio Wajaluo wote, si Jaluo peke yake, lakini hii kitu inafanyikanga kweli. Useme ukweli. Let's truth be told. Omera bwana, watu ni wachawi hii dunia. Watu ni wachawi. Unaweza pata kwenu kuna mtu amesoma sana, amesoma zaidi. Sasa huyu mtu ambaye amesoma amewekwa mwendo wazimu, hana bibi, hana kazi, anatembea tu. Yaani na mwenye amemroga unapata ni relative ya karibu, hata ndugu ya baba yake, hata mama yake, eh? Vitu kama hizi ziko. Ukisema anadanganya ati sijui ni kuna wivu hapo na hapo, naye mnadanganya, huyu nyinyi ndio mnadanganya. Mimi nasema kitu ya ukweli. Kuna watu wengi dunia, haki ya Mungu, ukijenga tu nyumba hivi, nakwambia ulali. We kesho wewe unasikia uko usi umewekewa dawa hapo, umepita barabarani, usijui hiyo kiuno inakuuma, unaara, sijui umekaa kama champe, vitu mingi. Sasa nikisema hizi unaweza pata, ndio maana unapata most of people from bara they always wanatoka kuwa wanakuja town, at least wafanye maendeleo town. Manake akifanya nyumbani maybe utasikia, oh, huyu jamaa aliingia Illuminati, oh, huyu jamaa sijui amepata mtu amemuoa, sijui anaosa matako ya wazungu, sijui mambo mengi sana inafanyika, watu wanasemanga you know, ndio maana unapata mtu area ajenge town, afanye maendeleo town, but kuwa wasifanye kwa sababu amejua akifanya atauliwa, eh? Ndio maana unapata wengi sana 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 Wajaluo akona ana nyumba nyumbani na kuna gari kubwa kubwa, hata unapata kuna nyumba ya nyasi na muda kuna ananunua gari ya 7 million na kuna nyumba ya nyasi nyumbani. Juu amejua sasa wewe kama unataka unadhama na kudanganya. Fred ulikuwa unataka tukumcontributia pale. Uliona kitu limfanyikia. Na wakati alienda na gari ya Senior Dave nyumbani, watu wale wakadhani aje hii ni gari yake tunaenda kuchoma. So hii ni kitu vitu za real na nasema vitu real. Sasa muda asinionee ubaya, sijui naanza kutusi. Situsi, nasema kitu ya ukweli ambayo inafanyika. Maybe wewe unaona ni mbaya kwa sababu maybe wewe ndio unafanyia watu vibaya, mabaya. Hii mabaya nasema. Hiyo tumemaliza hivyo. Oh, wengine wanasema sijui nimeandika wrong headline ati OCS hajakufa. Aliyekwambia hajakufa ni nani? Wenye ule jamaa aliweka mdomo yake kwa yule mdomo ya yule msichana kama domo ya nguruwe. Mwe. Eh? Anamkiss. Lakini Mungu ni maajabu. Yaani Mungu ametoa tu yule msichana ambayo OCS alikuwa anataka kukutana, amekutana na Tom. Surely. Umeona kifo yako ikifika, hauwezi zuia. If your death reaches, you can't stop it. Kifo yako ikifika unakufa, upende usipende. Na kifo yako kama haijafika, ukufi, hata ufanyiwe nini, urogwe, ukufi. Lakini kifo ya OCS imefika. Do you want to tell me? Mimi nimeandika RIP mapema na mshindikiza mapema. Ndio maana nimeandika OCS has been sued to death. Sasa wacha nikuelezee. Nikuulize kitu hapa ba. Mungu alali. Mungu ametoa msichana ambaye OCS alikuwa anataka. Ametoa yule msichana ambaye OCS alikuwa anataka. Amekuja. Baada ya kukuja wamekutana pale, wamekisiana. Hiyo kissing peke yake.